Wanachotaka nini? Shortcut ya kwenda Ikulu. Hakuna shortcut. Mwalimu alituambia Ikulu ni mahali patakatifu. Kwa nini unatafuta shortcut ya kwenda Ikulu? Kila ukichungulia hivi hakuna njia rahisi. Ndio maana wakasema labda tukiweka tatu kwa ndoto za kijinga hivi za mvuta bangi, unalala mchana unaota huko Marekani, huko Tanzania, kwamba labda serikali ya Tanganyika Chadema, serikali ya Zanzibar CUF, alafu CCM watabaki mbinguni hapa. Hizo ndoto za Alinacha. Walipoona haiwezekani, wakaamua kutengeneza genge. Sasa wamelitengeneza genge likatengenezwa hivi, wakatoka nje. Hatua ya kwanza wanasema, unajua CCM wameleta mikono kulivuruga ili Ukawa. Nataka niwaambie, hatuna muda wa kuvuruga Ukawa, tuna muda wa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM. Isipokuwa Ukawa wasiwape pressure, itakufa yenyewe, na ni kwa hesabu za sayansi ya siasa ya kawaida, sio uchawi. Kwa nini? Unajua, niliwaambia mahali wakakasirika. Ukawa sawasawa na jogoo tu ambaye akili yake ndogo hivi. Anaweza akaamka saa 9 usiku akaenda mlangoni akawika, we uwezo wa kufungua mlango hana, mpaka mwenye nyumba mwenyewe aamke afungue. Vinginevyo atawika, akichoka atalala, ataamka, atawika tena, wala sikutie. Na ukiona anakusumbua nenda kamwambie nyamaza, afu rudi piga usingizi wako. Jogoo hana uwezo wa kufungua mlango. Kwa nini Ukawa itakufa? Moja, Ukawa imejengwa chini ya migogoro. Nani asiyejua Chadema leo wana mgogoro mkubwa kiasi kwamba Mbowe ameshindwa kuitisha baraza kuu wala uchaguzi. Hawezi leo, akiitisha wanamfukuza, kwa sababu wajumbe wote wa baraza wale robo tatu ni wazito. Na juzi ameshindwa kwenda kumzika mamake Zitto, lakini jana amekwenda kuhudhuria harusi ya Nasari. Unapima uwezo wa kiongozi wa kufikiria. Msiba na harusi kipi bora? Chini ya mgogoro, katika mazingira ya kawaida, nyie wasomi nitawaambieni, na nendeni mkawauliza, na nataka wao waje wajibu. Kuna kikao gani kilichokaa cha Chadema cha kuidhinisha Chadema waungane na vyama vingine kutengeneza Ukawa? Kikao gani? Maana kikao cha kikatiba kilitakiwa kuwa baraza kuu, lakini hawezi kuliitisha baraza kuu kwa sababu atafukuzwa. Akaamua kuingilia dirishani, ameipeleka Chadema, ameiunganisha na Ukawa. Waswahili wanasema mwiba unapoingilia ndipo unapotokea. Mmejenga Ukawa chini ya migogoro, itakufa kwa migogoro, sio kwa mkono wa CCM. Hatuna muda. Unampigaje marehemu? Kashakufa. Kipande cha pili cha Ukawa, CUF. Yes, mnajua wako akina Ahmad Rashid ni wabunge wa mahakama. Kwa nini CUF wakuitisha baraza kuu waulize waipeleke CUF kwenye Ukawa? Wa hapana. Wanajua biashara yao itaishia hapo. Mgogoro tupu mle ndani. NCCR hao ndio kabisa. Juzi nimemwambia Mbatia awaambie Watanzania alitoa wapi pesa za kufanya uchaguzi ndani ya chama chake. Mpaka leo hawezi kusema. Na mimi namsubiri, akishindwa kusema nitamsaidia kusema. Maana najua alikozitoa na ni shilingi ngapi, alafu awaambie wenzake amewadhulumu ngapi.